Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumbele Babas. Mbunge wa Arusha Mjini Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo ametoa kiasi cha fedha shilingi milioni 10 kwa shule ya sekondari ya serikali ya Mrisho Gambo Sekondari, shule ambayo iliasisiwa na wazazi wa kata ya Olacity na kupewa jina lake. Gambo ameeleza kuwa fedha hizo zitaenda kuwezesha upatikanaji wa viti vya walimu na maabara na kufanya shughuli zingine za maendeleo katika shule hiyo.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uhai kufikia siku hii muhimu ya kuwatakia heri vijana wetu 146 wanaoelekea kufanya mitihani yao ya kuhitimu kidato cha 4 mwezi Novemba 2023. Asanteni sana kwa kuungana nasi katika siku hii muhimu ambayo tumejumuika pamoja katika mahafali ya kwanza ya kidato cha 4 katika shule yetu ya Mrisho Gambo Sekondari. Karibuni sana. Historia fupi ya shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, shule ya sekondari Mrisho Gambo ilianza kujengwa mwaka 2019 baada ya wananchi wa kata ya Olacity kutambua haja ya kuwa na shule ya sekondari katika ongezeko la mahitaji ya elimu katika eneo hili. Wazo hili lilijadiliwa katika vikao vya WDC na hatimaye kumfikia Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo ambaye kwa wakati huo alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Kwa kujitolea na kuhamasisha wadau mbalimbali, Mheshimiwa Gambo aliwezesha ujenzi wa madarasa 8, maabara za sayansi 3, maabara ya tehama 1, vyoo ya wanafunzi pamoja na majengo ambayo ukamilishaji wake unaendelea, nyumba za walimu na maktaba. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ilifunguliwa rasmi tarehe 10 Januari 2020 na Mheshimiwa Profesa Joyce Eldai Chako, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, ikiwa na wanafunzi 160, wasichana 78 na wavulana 82 na walimu 12. Hadi kufikia siku ya leo, shule ina jumla ya wanafunzi 873, wasichana 438 na wavulana 435 na walimu 25. Ndugu mgeni rasmi, hadi hii leo wahitimu wa kidato cha 4 wanaotarajiwa kufanya mtihani wao wa mwisho ni 146. Kati yao wasichana ni 69 na wavulana ni 77. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanya vizuri kitaaluma katika mitihani ya ndani na ya kitaifa. Kwa miaka miwili mfululizo tumeshika nafasi ya kwanza katika mtihani wa taifa wa kidato cha pili kati ya shule za serikali katika halmashauri ya jiji la Arusha na nafasi ya tatu katika mkoa wa Arusha kwa upande wa shule za serikali tulishika nafasi ya tatu. Leo shule za serikali katika halmashauri ya jiji ziko 29, lakini katika mtihani huo shule yetu ilikuwa ya kwanza. Na shule za serikali mkoa wa Arusha ziko shule 155. Kati ya hizo shule, shule yetu imekuwa ya tatu.
Makofi mengi jamani, tafadhali.
Mimi nitaongelea maeneo machache sana. Yale madogo madogo tutayachukua wenyewe, yale makubwa tutakuomba utusaidie. Wakati tunazungumza na mwenyekiti wa bodi pamoja na mkuu wa shule, waliniambia kwamba kuna changamoto ya meza na viti vya walimu, na nikawauliza gharama yake ni kama shilingi ngapi, wakasema shilingi milioni 4. Nikamuuliza kwa mara ya pili, una uhakika mkuu wa shule? Akaniambia ndio. Sasa hili Mheshimiwa Naibu Waziri hatuwezi kukupa wewe, Mimi nitachangia hizo milioni 4 kwa ajili ya viti vya walimu.
Asante.
Lakini wakati tunatembea pia tumepita pita, kama unakumbuka, kuna maeneo fulani kule chini, hasa kwenye maabara moja, nikatuambia kwamba kuna changamoto ya mfumo wa maji. Nikauliza pia kwani gharama shilingi ngapi? Nauliza ili nijue uzito wake ni la kwetu au la mgeni rasmi. Kaambiwa pengine ni kama 600,000 700,000 kutengeneza lile shimo. Basi mimi nikasema nikadirie milioni 1. Na naomba mnikubalie pia nichangie hiyo milioni 1.
Makofi kwa Mrisho Gambo. Haya sasa.
Na wakati tunaendelea kupita, tulipita maabara kule, kuna computer laboratory. Nikaona kama viti si vioni vioni, nikafikiri vimechukuliwa kwa ajili ya shughuli. Mkuu wa shule akaniambia viti hakuna. Nikauliza wanahitaji viti vingapi? Akaniambia viti 40. Kwa maneno yake nikamuuliza kimoja shilingi ngapi? Akaniambia kiti kizuri executive kama 60,000. Maana yake jumla ni shilingi milioni 2,400,000. Naomba mnikubalie pia na hiyo nitaichangia.
Tumekubali baba.
Sasa ukichukua milioni 4 ukijumlisha milioni 2,400,000 maana yake milioni 6,400,000. Ukijumlisha milioni 1 ni kama milioni 7,400,000.
Ndio.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima uliotupatia, tunajua sasa hivi mimi ni mbunge kama wewe. Tunafahamu namna ambavyo sasa hizi kamati za bunge zinaendelea. Tunafahamu kwenye kamati hizo mawaziri na naibu wao kuwepo ni lazima. Lakini leo umeamua kuacha kamati ya bunge, umekuja kutupa heshima hii, lazima tukuunge mkono. Kwa mimi ni waahidi tu kwamba kwa ujumla wake, kwa sababu nimeona wazazi pia wamejipiga piga hapa wakasema watatoa 800,000 kwa ajili ya walimu wetu.
Ndio.
Mimi nitaomba kwa ujumla wake nitatoa hivyo vifaa pamoja na hayo mliosema walimu, naomba mnikubalie nitatuma shilingi milioni 10 kwenye akaunti ya shule. Arusha oye!
Oye.
Mwambie jirani yako hapa kazi.
Hapa.
Mwambie jirani yako kazi inaendelea. Hilo lilikuwa la kwanza. Lakini tumeambiwa pia kuna shida ya maji katika eneo hili.
Ndio.
Na bahati tuliokuwa nayo, mwenyekiti wa bodi ni mwenyekiti pia wa mamlaka ya maji. Tutakaa naye tuzungumze pia na mkurugenzi wa mamlaka ya maji, tuone namna gani tukatoa uzito na ustahili kwenye kuleta maji kwenye eneo hili. Lakini kwa kuanzia leo nimechangia tanki la lita 5,000 na nimekuja nalo, liko pale. Nadhani
Piga makofi kwa Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo.
nitaendelea kulitumia. Lakini bado pia nitakaa na marafiki zangu wadau mbalimbali, tuangalie namna pia huko siku zijazo kama maji ardhini yanapatikana, tuangalie uwezekano wa kuja kuchimba kisima hapa ili tuondokane changamoto ya maji kabisa kwenye eneo hili. Tuna changamoto tumeambiwa ya mabweni. Tulianza bweni la kwanza na alitusaidia Mheshimiwa Waziri wa Elimu wa kipindi hicho, Mheshimiwa Profesa Ndalichako, umeliona pale linatumika. Tukaenda kuomba bweni la pili kupitia TASAF na lenyewe pia liko pale, kazi inaendelea. Na tumeambiwa pia leo wanaomba tena bweni jingine kwa ajili ya wasichana. Naomba Mheshimiwa Naibu Waziri tukupatie ombi hili na niko tayari kushirikiana na wewe kuhakikisha kwamba inapatikana bweni la wasichana kwa ajili ya shule hii. Mmetuambia pia kuna changamoto ya nyumba za walimu. Tulishaanza na ile nyumba ya 6 in 1, lakini na yenyewe bado haijakamilika na ni nyumba ya muda mrefu. Mpaka ilipofikia pale hakuna shilingi 10 ya serikali. Hela zote zimechangiwa na wadau ambao tuliwashirikisha. Nikombe Mheshimiwa Naibu Waziri kukabidhi na hili la kutafutia fedha ili tuweze kukamilisha nyumba hile, na mahali popote ambapo zinapatikana, ukihitaji nikupe escort, niko tayari ili mwisho wa siku tufanikishe nyumba zile, walimu pate mahali pa kukaa na taaluma iendelee kuwa bora zaidi katika eneo hili. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi bado nipo katika eneo hili, kwa hiyo haya nimesema leo ni rasharasha tu, lakini mvua yenyewe itakuwa inakuja. Niwapongeze sana wazazi kwa kazi kubwa sana ambayo mnaifanya. Nimekuwa naona kwenye magrupu yenu mnavyotoa ushirikiano kwa mambo yanakwenda vizuri. Kwa kweli wazazi mmejitoa sana na mnahitaji pongezi, naomba mjipigie makofi.
Lakini wapongeze pia wanafunzi, maana wakati mwingine walivyokuja hawa mabwana, Mheshimiwa Diwani na timu yake, wakati wanaomba jina langu litumike, nataka niwe mkweli, mara ya kwanza nilisita kabisa. Nikasema biashara unapewa jina, alafu mwisho wa siku watoto wanapata sifuri, ile sifuri nayo pia inakuhusu. Kwa hiyo nikataka nione kwanza namna gani wana commitment ya kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri zaidi. Akanihakikishia kwamba wamejipanga vizuri. Na bahati nzuri na Mungu amewasaidia, wamepata pia na bodi nzuri. Tunaye mwenyekiti wa bodi bora kabisa, mzee wangu hapa Daktari Masika. Mimi nawapongeza sana wajumbe wa bodi kwa kweli kwa kazi kubwa na kazi nzuri mnayoifanya. Najua mnafanya kazi kwenye mazingira magumu, lakini msiogope. Msiogope kwa sababu sisi wengine tuna survive kwenye crisis. Mahali penye vita ndio tunasikia raha zaidi. Kwa hiyo vita inatakiwa iwape hamasa ya kufanya zaidi, wala isiwape hofu ya kurudi nyuma. Sisi tuna dhamana. Tumepewa dhamana na wananchi. 2025 tuna cha kujibu kwa wananchi. Kwa wako watu ambao wanatuchelewesha ili tuingie kwenye migongano, tuache kazi ya wananchi. Kitu ambacho tukiingia kwenye huo mtego, wakati wa kuuliza maswali na wananchi wao hawatakuwepo. Sisi tuendelee kufanya kazi ya maendeleo, tuendelee kuboresha shule yetu. Kwa kuna changamoto ya barabara kwenye kata hii, tumefanikiwa kujenga hoja na kata yako inakwenda kupata lami. Tunajenga barabara ya lami kuanzia pale Kibo, kituo cha Mount Masafina, tunakwenda mpaka mwisho wa Hais, tunakwenda kutokea mpaka kule kwa Mlombo.
Piga makofi ya kutosha.
Tunajenga lami kilomita 4. Na tunapozungumza ni kwamba mkataba umeshasainiwa. Tunapozungumza ni kwamba mtaalamu mshauri tayari yuko site. Nikupongeze pia mkuu wa shule pamoja na walimu wote kwa kweli kwa kazi kubwa mnayoifanya. Tunaweza tukakaa sisi hapa tukajisifia, lakini bila walimu hakuna shule. Walimu wanafanya kazi nzuri, wanafanya kazi kubwa. Hapa katikati nilipotea kidogo kwa sababu unapoanza kazi mpya kuna kazi ya kutengeneza foundation. Kwa hiyo nilikuwa naweka msingi kwenye ubunge ili hata wale ambao wanatapatapa wakose mahali pa kuingilia. Na sasa msingi umeshakaa vizuri. Niwaahidi niko tayari kurudi hapa shule, tutakaa tena chini, tutaweka utaratibu mzuri zaidi, na masuala mengine madogo madogo msipeleke sana serikalini. Mengine madogo madogo naomba niletee mimi, nitamaliza kwa sababu ninao mtaji wa kutosha. Baada ya kusema hayo, asanteni sana, nawapongeza tena wanafunzi, nawatakia kila laheri na Mungu awasaidie wote mkapate division 1 kama ambavyo mmeahidiwa.
Amen.
Na naomba mkifanikiwa kumaliza msiwasahau wazazi. Maana tumeambiwa wazazi wawili wanaweza kulea watoto hata 10, lakini siku hizi watoto wawili ni ngumu kumlea hata mzazi mmoja au wazazi wawili. Kwa hiyo niwaombe tu, mkifanikiwa huko mbele ya safari, nendeni Arusha oye.
Oye.
Maana mwenyekiti wa bodi hataki nikae, ananiambia sasa ongezea na haya kidogo. Ananiambia kwamba mamlaka ya maji safi jiji la Arusha na wao pia watachangia tanki la maji la lita 5,000, wameshaleta tayari, liko hapa sasa.
Piga makofi ya kutosha namna hiyo.
Lakini anatuambia pia bodi, maana niliwaambia hii bodi sio bodi ya kulialia wala sio bodi njaa njaa. Na wao pia wamechangia kiasi cha shilingi milioni 2.300,000 kwa ajili ya kuvuta maji kutoka kwenye maji ya kijiji na kuyaweza kuyaleta hapa katika eneo la shule.
Makofi mengi ya kutosha.
Bodi oye! Ausa oye! Lakini mshukuru pia mkurugenzi wa jiji, maana mimi mgumu sana wa kushukuru. Ukiona nimemshukuru mtu jua kuna kazi imefanyika. Nishukuru sana mkurugenzi wa jiji, wakati nilimwambia nafanya na kwenda Olacity, alinitumia ujumbe akaniambia kwamba ameshaingiza kwenye account kiasi cha shilingi milioni 160 kwa ajili ya kukamilisha bwalo, lakini pia na kukamilisha bweni.
Hayo makofi mmeacha wapi sasa?
Kwa hiyo nifikishieni salamu kwa mkurugenzi wa jiji, na mkimwona mwambie kwamba mtu ambaye anachapa kazi hatuna shida naye, na mtu ambaye hali fedha za wananchi sisi hatuna shida naye kabisa.
Safi kabisa.
Mtu ambaye anashirikiana na sisi kulinda mali ya umma, kusaidia wananchi, tutampa mshirikiano kwa 100%. Lakini yule ambaye anataka kuturudisha nyuma, tutahangaika naye kwa sababu tunao wajibu wa kulinda rasilimali za fedha katika jimbo hili, na hiyo haki tumepewa na wananchi. Asanteni sana na washukuru sana.
Makofi kwa mbunge wetu.
Mgeni rasmi katika mahafali hayo alikuwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Omary Juma Kipanga. Aliwatakia heri wahitimu wa kidato cha 4 wanaohitimu katika shule hiyo na kutoa rai kwa shule zote nchini kujiepusha na vitendo vya udanganyifu kwenye mtihani wa taifa.
Nimesikia kuwa shule ya sekondari ya Mrisho Gambo ilianzishwa mwaka 2019 kwa juhudi za wananchi wa kata ya Olacity wakishirikiana na Mheshimiwa mbunge na kuungwa mkono na serikali. Hivyo niwapongeze sana wananchi wa kata hii ya Olacity na ni kipekee nimpongeze sana mbunge mwenzangu, mbunge wa Arusha Mjini Mheshimiwa Mrisho Gambo kwa kuhamasisha ujenzi wa shule hii ambayo imekuwa mkombozi kwa wananchi wa kata ya Olacity na kata za jirani. Kaka yangu, hongera sana. Kuchukua fursa hii kuwapa pongezi kwa juhudi hizo, hongereni sana. Ni matumaini yangu kuwa pia mtafanya vizuri katika mtihani wa kidato cha 4 ambao unatarajiwa kuanza siku za usoni. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, zipo changamoto ambazo zimeelezwa na mkuu wa shule katika risala yake, kama vile pamoja na Mheshimiwa mbunge amezungumza hapa. Kwanza nikushukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kubeba baadhi ya changamoto ambazo zimetajwa hapa, zile tulizotaja za viti pamoja na meza za walimu, lakini masuala ya maji tayari tushapatia ufumbuzi. Hivyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana sana vijana wetu tunaoaga siku hii ya leo. Aidha, niwatakie kila laheri katika maandalizi ya mitihani yao, na ni matumaini yangu kuwa mtafanya vizuri na kuendeleza rekodi nzuri ya shule hii kitaaluma. Pia mtambue kuwa safari hii ya kuitafuta elimu bado ni ndefu sana, na leo ndiyo kwanza mnaanza. Aidha, katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kuanza mitihani ya kidato cha 4, nitumie fursa hii kuzitaka shule zote nchini kuepuka kujiingiza katika udanganyifu au wizi wa mitihani, kwani kwa kufanya hivyo ni kulihujumu taifa, lakini pia kuhatarisha wanafunzi kufutiwa matokeo na hatimaye kufifisha ndoto zao katika elimu. Hivyo serikali itaendelea kuchukua hatua kali kwa wote watakaobainika kujihusisha na vitendo vya udanganyifu au wizi wa mitihani wa namna yoyote.
Mheshimiwa Naibu Waziri, niseme tu kwamba kwa haya madarasa unayoyaona yote kuanzia hapa kuja huku, teremka mpaka hapo chini, nenda huko, nenda kwenye maabara, nenda kwenye ile vyumba vya makompyuta, nenda kwenye zile nyumba za walimu 6 in 1. Majengo yote haya kabla ya serikali kwa maana ya halmashauri kuingilia na kuanza kufanya chochote, aliyetusaidia pamoja na kwamba sisi tulikuwa nguvu kazi tu kwa maana ya wenyeviti wangu kuleta kuhamasisha wananchi kwa ajili ya kuja kuanza kujenga, lakini na kwanza kuibua wazo la kujenga shule, kwenye viti kuchemka, watendaji, viongozi wetu wa chama ngazi ya kata kujumuika kwa pamoja. Bila Mrisho Gambo tulikuwa tunapiga mark time hapa, tunachimba, udongo ni mgumu, mawe na nini. Lakini niwaambie kitu jamani, baada ya Mrisho Gambo kutukubalia ombi letu, ziliota kama uyoga haya majengo yote.
Makofi kwa Mrisho Gambo tafadhali.
Na ndio sababu iliyotufanya tuite shule hii Mrisho Mashaka Gambo au Mrisho Gambo Secondary School. Hiyo ndio sababu ya msingi, kabla halmashauri yetu haijaingilia wala kuweka hata sumi moja. Kuna watu ambao hawapendi kusikia jina la mtu mwingine likitajwa tajwa sana. Ilifika mahali mpaka shule inakosa mahitaji ya msingi kupitia wahusika, kwa sababu tu shule wale wenye chuki na Mrisho Gambo wanaleta chuki mpaka kwenye shule, jambo ambalo si sawa sawa. Hii shule hasomi Mrisho Gambo. Shule hii wanasoma Watanzania wote, naibu waziri. Watanzania wote wanasoma hapa, watoto wote wanasoma hapa. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba kama kuna mtu ambaye labda hampendi Mrisho Gambo, asishirikishe suala la shule na Mrisho na masuala ya Mrisho Gambo kama Gambo. Wamwache mzee Moleli afanye kazi yake na Mrisho Gambo iendelee, kwa sababu Watanzania wote ndio wanaosoma mahali
Piga makofi mengi kabisa namna hiyo.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.